Nyumbani mwa wasanii kutoka nchini mbalimbali, tunakutana na mwanamke ambaye anaitwa Lamito Otieno, mwenda wazimu juu ya wenda wazimu. Yaani huyu ni mtu ambayo wachawi wote wa kijiji waliungana pamoja wakasema lazima tumfanye vile anakaa hivi. Huyu ni mtu ambayo ametembea nchi mbalimbali kama Uingerezani, akaenda akakimbiza wazungu, akaenda pale Waarabuni akakimbiza wale Waarabu. Sasa yeye ameenda pale Nigeria, ona Mnigeria anapoteseka, angalia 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 Mnigeria. Akaenda akaomba Mungu, Mungu nisaidie, hii ni shetani ama nini? Lakini huyu mwanamke naye ni nani? Yaani huyu ni mtu ambaye ni mwenda wazimu juu ya wenda wazimu. Angalia vile anavyofanya watu. Huyu jamaa ambayo ameokopa sana. Mwangalie, mwangalie, mwenda wazimu juu ya wenda wazimu. Mpate kwa mitandao zote kama YouTube, TikTok, Instagram, Facebook, kila mtandao utampata pale kama Lamito Otieno. Ya hii ni timu moja ambayo inasaidiana kimaisha. Angalia Teso Comedian ni mwanaume ambayo ako na upendo sana, yani ako na magari 4 pamoja na basi 2 amezipeana kwa shule, na ako na hadi na mapikipiki na tukutuku, na ako na lori 2 za kubeba mchanga, lakini mke wake anambeba kwa mgongo. Daktari wake akamuuliza, mbona unambeba mke wako kwa mgongo na uko na gari? Ama ni mgonjwa? Bibi, ama ni mgonjwa? Akamwambia acha nimshike nione vile anavyo. Daktari kumshika akaona hapana, huyu ni mtu anajifanya, huyu mtu si mgonjwa. Lakini akamweka chini. Kuna kumweka chini akaona ni mtu ambaye ni mzima, lakini Teso Comedian hakujali kwa sababu ako na mapenzi ya ukweli. Huyu ni jamaa ambaye ako na mapenzi ya ukweli ambayo hatishiki na lolote, na ambayo amaienda hadi huko nini, huko China. Factory wa China wakatoroka kwa hiyo nchi, wakamwachia nchi, naye akasema hiyo nchi siitaki, maana kuna nyoka mingi, kuna machura mingi, na akarudi Afrika. Sasa hii ako Nigeria, ako Nigeria, huko ndiko nyumbani kwao, huko ndiko anapoishi. Sasa mwangalie, daktari akashangaa, kwa nini? Na hii ni mapenzi kweli. Sasa hii ni grupu moja ambayo unapoona inafanya content tofauti tofauti. Kuna mwingine kama Kichwa Mbaya. Kichwa Mbaya ni jamaa ambayo hupendezwa na watu sana kulingana na mavazi yake anapovaa. Hupendezwa na watu sana kulingana na muonekano wake. Watu hutamani na humuuliza, hizi manguo unatoa wapi? Hizi manguo unatoa wapi? Namwambia, kama hii nimetoa England. Anawaeleza, hii nimetoa England, na hii nguo nimeing'ang'ania sana, imekula pesa mingi, ilikuwa $100. Sasa hii hadi niliuza ile gari yangu ya black. Akawaeleza vile alivyong'ang'ana kwa ajili ya kupata hiyo nguo, lakini wakasita wakisema sasa wewe tupee hata sisi tuvae. Sasa hii ni grupu moja ambayo inatembea pamoja. Kuna mwingine kama Rashid, mtu ambaye amebarikiwa na Mungu. Ya, amebarikiwa na Mungu, mbele yake wachawi hawawezi simama. Angalia vile alivyofanya mchawi. Aliwaambia mtoroke ama niwamalize, lakini wakakaa vichwa ngumu, ni kama hawaelewi. Lakini naona vile anavyofanya, akaua mmoja. Ona alivyofanya mchawi, akajaribu kumrushia nguvu, lakini hiyo haina nguvu mbele yake, hiyo haina nguvu mbele yake. Sasa ona vile anavyofanya, ona vile anavyowakula, ona vile anavyowakula. Huyu ni mtu ambaye amebarikiwa na nguvu hadi dunia mzima, yeye ndio amebarikiwa na Mungu kwa ajili ya kuondoa wachawi. Ona vile anavyofanya. Anaitwa Rashid Shabani. Mtafute kwa mitandao zote, utampata YouTube kama TikTok, haya Instagram, kila mahali utampata. Huyu ni mtu ambaye ako na kipawa ambayo mchawi hawezi simama mbele yake kabisa kabisa. Mtafute kwa mitandao zote kama Facebook utampata huko. Haya, angalia, angalia. Hii ni grupu moja ambayo inang'ang'ana kwa ajili ya kufurahisha wananchi. Kuna mwingine kama huyu anaitwa Obushuru, video director, cameraman. Huyu jamaa ambayo kamera imemkubali, akiangalia hivi, akishaifungua hivi yenyewe inafunguka huko ndani, inatengeneza shimo mpaka anaona kilicho mbele yake. Yaani ni mtu ambayo kamera imemkubali, akiifungua hivi inaona hadi kilicho mbele yake, kamera inafunguka shimo hapo katikati ya. So mtafute kwa mitandao zote kama Facebook, TikTok, YouTube, kila mahali mtandao zote utampata. Ni mtu ambayo kamera imemkubali, mtu ambayo husimamia content zote ambazo zinafanyika pale nchini nchini Saudi Arabia. Yeah. Sasa turudi kwa mwingine kama anaitwa, huyu ni askari ambaye amejitolea kwa ajili ya kulinda nchi yake. Yeah, anaitwa Kefo Hot. Kefo Hot, muangalie kazi yake anapofanya. Ni mtu ambaye hapendi watu wanapopigana, watu wanapoharibu nchi, watu wanapoharibu vitu. Yeye ni mtu ambayo anapo na huwa ako na hasira sana, hataki kuchangia chochote. Anapowaona ni mko na makosa, yeye kazi yake ni kuwaua tu, kuwaua tu. Angalia vile anavyofanya. Huyu ni jamaa ambayo ni roho ya juu. Alienda training kwa jeshi ya Russia, sasa hii ako Afrika kuondoa magaidi. Ya, ako Afrika kuondoa magaidi. Angalia, angalia, angalia. Yaani hana huruma kabisa. Akikuona wewe ni mhalifu, yeye ni kushughulika na wewe. Mtafute kwa mitandao zote kama YouTube, Facebook, ya nini, TikTok, Instagram kama Kefo Hot, utampata pale. Huyu ni mtu ambayo sisi ambayo ni kikosi kimoja, muangalie, tunakula pamoja kama timu. Kuna mwingine kama Tenzi Montana. Tenzi Montana ni mtu ambayo alioa mke, kumbe mke analindwa na mamake. Siku moja akajaribu kumchapa, lakini mama yake akatokea kama kishetani kale. Akamwambia, wewe kwa nini unataka kuumiza msichana wangu? Mimi hata kama nilikufa, mimi bado niko naangalia msichana wangu ili mtu yote asiwahi muumiza. Lakini Tenzi akaokopa sana, akamwambia mama, mimi tuko tunapigana, ni vile tu hivyo ndivyo huwa sisi tunacheza kwa hii nyumba. Mama akamwambia, nimeona, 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 mpaka msichana anacheka juu anajua mama yake ako nyuma yake wakati wowote. Sasa ona, mama yake akamwambia, nimekuonya, nimekuonya, usiwahi jaribu tena kuinua mkono, usiwahi jaribu tena kuinua mkono ukikusa msichana wangu. Nikikupata tena utajua hujui. Nikikupata tena. Akamwambia mama, hiyo ilikuwa ni mchezo tu, lakini nisamehe. Mama akapotea akaenda. Sasa jamaa akaogopa, akaambia bibi yake, sitawahi kosea tena. Kumbe mama yako bado alikufa na bado anakulinda. Mimi sitakukosea tena. Ninakuomba kuanzia leo nitakupenda, nitakupenda, nitakupenda. Sasa mwanamke akaona hivyo akaanza maringo. Nimesema hii ni kikosi kimoja. Kuna mwingine kama Simple Comedian. Simple Comedian ni jamaa ambayo hupenda sana kutongoza watu, hupenda sana kutongoza wasichana, anavyoahidi vile atawanunulia gari, atawapea dunia, atawapea vitu hati dunia mzima, atawanunulia kila kitu, lakini anakwanga anakitongoza hivyo, anakwanga amesimama na mguu mmoja, kwa sababu anajua pengine askari anaweza tokea ama wazazi wa msichana, so hujua sana kukimbia. Aona vile anavyofanya. Huyu inaitwa Simple Comedian. Mtafute mitandao zote kama YouTube, Facebook, haya, TikTok, Instagram. Hii ni grupu moja ambayo inatafuta maisha ya kesho, naunda content na wanapendana kama ndugu. Ya, wanapendana kama ndugu. Wakimaliza shooting ni hukaa pamoja. Ya, wale wanaenda nchi mbalimbali kama Rashid Shabani wanaenda nchi mbalimbali. Haya, ukiona hao watu wamekuja na ndege kwa ajili ya kutafuta content na kuja na ndege. Huyu ni Lamita Oten akiwa na mtoto wake amekuja na ndege ya kutoka mara alitoka hadi kufika huku kwa ajili ya kutafuta content. Huyu ni jamaa ambayo ni muungwana sana, ametoka nchi ya Nigeria na amefika hapa kwa ajili ya kufanya kazi na Grown TV na amefanya kazi yake vizuri, na sasa hii wamemaliza content, sasa ni kujipanga ili watoke. Yeah. So hapa kazi wanayofanya ni kwa ajili ya kufurahisha wananchi mnayopenda content. Nanyi mkiona hivyo msipite bila kulike ama kucomment. Watch tu, no like no comment. Hiyo itakuwa ni vizuri na ni rahisi. Unajua mtu anapofanya kazi ambayo anaona watu wanaipenda, hata inamupa morali ya kuendelea kufanya. Lakini akifanya kazi aone watu ambayo hawajaangalia, hawaja comment, hawaja like,